Maslahi yangu atakuwaje? No, tutakuja kaa na wananchi wa eneo hili baadaye kuwapa taarifa, lakini tupo wawakilishi, lakini ni viongozi. Kwa hivyo ukifika wakati huo wa awali ambao ni wa kuja kulitambua hili eneo, tushirikiane. Sheha peke yake inawezekana ikawa shida, lakini atakuwa na wenzake na wenzake tunaotegemea ndio ni nyinyi. Tusaidiane, hii kazi iwe rahisi sana ili mambo mengine yaende. Hii tumeambia wenzetu tulikuwa tunazungumza, ni fursa ambayo inakuja, inategemea sasa na sisi tuna uharaka kiasi gani, kwa sababu wenzetu fedha wanayo, wanataka kuja kufanya kitu. Sisi tukianza delay, manake kesho kesho kutwa wapo watu ambao wako tayari wao, kila kitu wameshaeka, wanasubiri mtu aje na fedha zake afanye. Sasa sisi lazima na sisi tujitahidi tuende mbio sana, ili yale ambayo yanatuhusu sisi tumalizane nayo, tubakie tena ya kwao, lakini wanajua kuna ardhi ambayo iko salama, haina tatizo, miundombinu tumeweka sisi kwa upande wa serikali tunajitahidi kwa mazingira sawa. Tukishakubaliana tu eneo ni hili, nini cha kufanya tutafanya, kama ni umeme, kama ni maji, ni kitu gani tutafanya. Kwa hivyo ninachoomba ni hilo,
Hiyo kamba iko karibu.
tusaidiane kwanza katika hatua ya awali, kwanza ile eneo tulitambue. Watu wa ardhi wapo hawa, lini watazungumza na wilaya, sheha itakwambia, utakuja kusaidiana. Naomba sana wananchi. Asante.
Kwa ile kwa neema hii kwa kweli kila mmoja atoke.
Hii ni neema kwa kila mtu hii, inshallah itasaidia. Lengo letu maana kila siku mnanijia zogo huko, mimi nitaka ajira mwanangu, mimi sina ajira kule. Mshanifahamu? Mimi ajira sinayo. Lakini hii tunaotaka kutengeneza sasa ndio ajira ya maana zaidi kuliko hiyo mnayofikiria.
Kamba itakuwa akileta hiyo kutakuwa hatiki tena.
Mshanifahamu eh? Sasa hili likiwepo na mengine atakuja. Tumeanza na hili na wengine wako njiani watakuja kwa ajili ya mambo mengi. Tutafika pahala sasa tutaanza kutafuta hao vijana kuja kufanya hizo kazi. Maana wewe itakuwa tushamaliza kwa ajili yao. Hiyo ndio malengo yetu. Kwa jamani, ni hivyo. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu katika hatua hii.
Na inshallah Mungu aitie roho.
Amina inshallah.